Sikuamka saa 10 za alfajiri, nilikuwa barabarani, nilikuwepo pale Keko Furniture, lakini Keko Veta pale, nilipita mpaka pale Kamata, nimepita Mnazi Mmoja, nimepita Gold Star, lakini nimekuja mpaka hapa Posta, barabara zote za mjini za kuingia na kutoka. Jukumu langu kubwa ni kuhakikisha kwamba shughuli zote za watu mbalimbali zinaenda vizuri. Kwa hiyo watu waliokuwa naamka kwenda feri kufuata samaki wamefuata, magari yanayokwenda hospitali, unajua ambulance zinatoka maeneo mbalimbali, zinatoka Chanika, zinatoka Kisarawe. Nimehakikisha kwamba hazizuiwi, zinafika Muhimbili. Lakini kuna wagonjwa wanatoka Muhimbili wanakwenda Mloganzila, nimehakikisha kwamba hizo movements zinakwenda sawa sawa. Watoto wa shule, watoto wa kwenda vioni, wanafunzi, nimehakikisha kwamba movements zao zinakwenda sawa. Haki za watu kufanya kazi, miradi mbalimbali, unajua kuanzia hapa Kamata unakwenda mpaka Vingunguti Airport, unajua ile barabara inavyotengenezwa, ile miradi nimehakikisha kwamba inaendelea, na wale wafanyakazi wa chini wanaotaka kupata chakula cha kina mama lishe wanachukua samaki na bidhaa zingine kutoka feri, kwamba shughuli zote zinakwenda sawa sawa. Kwa hiyo kwa ujumla hali ya usalama imeimarika sana. Na tulivyokuwa tukihisi labda kuna jambo fulani, tulikuwa hatusiti kumzuia mtu na kumhoji. Kwa hiyo kwa kifupi sana, tunaendelea kuhakikisha kwamba usalama unaimarika, na hili ni jukumu letu la kila siku, sio kwa ajili ya hili taarifa au tangazo la yule mtu mmoja ambaye alikuwa anazagaza taarifa. Sisi jukumu letu huu mji kuwa salama ni letu, kuanzia juzi, wiki moja iliyopita, mwezi uliopita, nusu mwaka, mpaka siku za kuendelea mbeleni. Kwa hiyo kwa mjumla hali iko shwari na iko salama. Wataandamana kwenda wapi? Watu wataandamana kwenda wapi? Watu wanafanya shughuli zao. Nimesisitiza mara kadhaa, unapotafuta haki fulani uiangalie na haki ya mtu mwenzako. Haki za matibabu, wewe unasema tu utaingia barabarani. Kwa hiyo barabarani watu wasiende hospitali, barabarani watu wasiende shule. Hizo zote ni haki, haki za kupata elimu, haki za matibabu, haki za watu kufanya kazi mbalimbali. Kwa hiyo lazima tuwe na utaratibu ambao umetulia, lakini tukisahau kwamba nchi hii inaendeshwa kwa utawala wa sheria, kwa kuangalia sheria moja tu, mimi nadhani sio sahihi. Lazima tuwe na utaratibu uliotulia, na uwezo ukaamka tu ukalazimisha kuiangalia haki yako wewe, usiangalie haki za watu wengine. Sisi tumeapa kusimamia na kuzilinda sheria zote. Watu lazima watibiwe, watu lazima wasome, watu lazima wafanye kazi, lazima watu watembee. Freedom of opinion, freedom of movement sio za mtu mmoja, watu wote wana haki hizo. Kwa hiyo sisi tuna observe rights za watu wote, sio individual, yani haki yako tu peke yako. Kwa hiyo tunaendelea kuona kwamba mji unaendelea kuwa shwari na watu wanafanya kazi zao vizuri.
Je, na hao wachache ambao wamekutwa wakifanya hizi vurugu mnawachukulia hatua gani kwa ufupi?
Ni kweli kuna baadhi ya watu baadhi ya watu tunawahoji, baadhi ya watu wachache tunaongea nao, tunawahoji kujua ni nini, wanasimamiwa na nani, wanadhaminiwa na nani, ni wao wenyewe kweli kama wao au kuna watu labda wako nyuma, ili tusije tukashughulika na X kumbe Y yuko mita 100 au watu Y yuko mita 200. Kwa hiyo huyu X, Y na Z watatusaidia kujua Kweli wanazitafuta haki au wako kwenye kazi nyingine ya ziada? Na hilo ni jukumu la kawaida la jeshi la polisi, kuwa inquisitive, kuwa mdadisi, kujua jambo hili au lile lipo kwa sababu gani, analifanya nani, nani analidhamini. Kwa hiyo vitu kama